Kipi kinachokufanya upige kelele? Unaona ubishi wako?
Napenda kusujudiwa kama Mungu mtu, kisa imani zao. Kiburi kuleta ubaradhuri, wamejawa na kiburi kiburi, wamesahau kaburi. Anatumia kivuli kivuli kufanya ubaradhuri, amejawa na kiburi kiburi, amesahau kaburi. Yeah. Oh dunia, hey, hey. Oh dunia.
Mama, mimi natoka kidogo lakini baadaye nitarudi mama.
Hivi wewe mtoto, nikwambie mara ngapi ili upate kunielewa? Mzazi akikukanya kitu anamaanisha na ana sababu zake.
Hivi mama, mbona umekuwa mtu ambaye hutaki mimi nitoke hapa nyumbani na kwenda kutembea sehemu nyingine? Pia naenda kufanya mambo ambayo yana faida kwa upande wangu mama yangu. Lakini wewe umekuwa kila siku unataka mimi niendelee kubaki hapa nyumbani. Kiukweli mama yangu, mimi hichi kitu sikipendi. Sikipendi mama yangu kweli tena.
Mbona unacheka dada?
Amna, unajua siku hazifanani. Na sikufichi, yani leo nina furaha sana katika moyo wangu. Yani ndani ya moyo wangu. Nataka nikwambie kitu. Unajua raha kuna siku hazifanani. Yaani unaweza siku kaamka hivi, siku nyingine ukaamka na furaha sana. Yaani siku ya leo mimi ndo nimeamka na furaha sana sana sana. Yaani kuliko siku zote.
Na mimi nakuona dadangu siku zote una furaha, lakini leo kama imepitiliza. Kuna nini?
Siwezi kukukataza jambo ambalo lina faida kwako. Ukiona napinga, hilo halina faida kwako na lina hasara. Naomba uingie ndani. Ukinyanyua hizo kwato zako kutoka hapa nje na kwenda kutembea huko unakokujua, kitu kitakachokukuta. Na mimi nakuapia kwamba mimi sio mama yako.
Oh dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia, hey, hey. Oh dunia.
Unajua nikwambie kitu Raya. Hivi ushawahi kukitamani kitu ambacho kiko mbali, alafu sasa usikie kimekuja au kinakuja? Yaani namna gani jinsi unavyokuwa? Ndio mimi hapa.
Basi sawa, tunapika chakula gani sasa? Ugali wa muhogo au nini?
Yaani raha ya chakula cha mgeni hakiwi kibaya hata siku moja. Chakula cha mgeni kinakuwa kitamu na kizuri. Alafu kuna kiharufu fulani hivi kwa mbali.
Basi tupike wali na maharage.
Huyu mgeni anayekuja hastahili kula hicho chakula. Yaani ni mtu special kwangu. Kwa hiyo anatakiwa apate chakula kitamu na kizuri. Naomba akamatwe yule kuku mkubwa achinjwe.
Kweli mgeni wa maana mpaka na kuku anachinjwa. Wewe uchinjagi kuku ovyo ovyo dadangu.
Oh
Naomba ufanye hivyo.
Basi sawa.
dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia, hey, hey. Oh dunia, hey.
Huyu ni nani? Na amepatwa na nini? Alafu hii hali naona inaanza kujirudia.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Naomba nisikize Kidawa. Mimi naona huyu tumbebe, tumpeleke kwa Bibi Tupe.
Kwa nini kwa Bibi Tupe? Hakuna sehemu nyingine ya kumpeleka?
Hapana. Wewe unafikiri tutampeleka wapi? Alafu isitoshe hii sura hapa ni ngeni kijijini.
Sidhani. Ila huenda tukapata majibu ya maswali tunayojiuliza. Lakini ile nyumba huwa haikanyagwi ovyo, tutampelekaje? Na inaweza ikawa ni hatari. Kwa nini tusimwache hapa hapa?
Hapana.
Kuleta ubaradhuri, wamejawa na kiburi kiburi, wamesahau kaburi. Anatumia kivuli kivuli kufanya ubaradhuri, amejawa na kiburi kiburi, amesahau kaburi. Yeah.
Oh dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia, hey, hey. Oh dunia, hey, hey. Oh, oh, oh.
Vipi jamani? Huyu ni nani na amepatwa na nini?
Sisi huyu hatumjui. Tumemkuta tu kule amedondoka. Alafu isitoshe hapa kijijini ni mgeni. Tumeamua tumbebe tumpeleke kwa Bibi Tupe.
Nini? Hivi wewe una akili kweli au umerogwa? Unajua fika hairuhusiwi kumpeleka kwa Bibi Tupe. Na ni bora ungemwacha kule kule ulipomtoa, labda angezinduka, kuliko kumpeleka kwa Bibi Tupe na kwenda kumsababishia kifo.
Mimi nilikwambia, lakini ni bora tungemwacha kule kule.
Naombeni munisikilize kwa makini. Huyo mtu naomba mumrudishe mlipomtoa. Sijui mmenielewa?
Oh dunia, hey, hey. Oh dunia.
Lakini Chala, bora tumwache hapa hapa.
Ni kweli Kidawa. Maana mimi mwenyewe nimeshachoka. Bega lote linaniuma. Kidawa, huyu mtu ashuki.
Acha kunitania. Hebu mshushe tuondoke. Ashuki vipi?
Kweli huyu mtu ashuki.
Msala huu unajua tunaubeba.
Kuleta ubaradhuri, wamejawa na kiburi kiburi, wamesahau kaburi, anatumia kivuli kivuli kufanya ubaradhuri.
Kuindika. Mbona hai hai afu unaonekana umechanganyikiwa? Nini shida?
Njokwage, mimi hata sielewi. Kuna mdogo wangu ilibidi afike leo mapema tu nyumbani, lakini mpaka sasa hivi sijamuona. Sasa najiuliza, sijui itakuwa amepotea njia, mimi hata sielewi yani.
Kuna watu nilikutana nao wamembeba kijana, na kijana huyo sura yake ni ngeni katika kijiji hichi. Na hisi atakuwa ni huyo ambaye unamzungumzia. Na pia amepoteza fahamu. Na katika maelekezo yao wameniambia wanampeleka kwa Bibi Tupe. Na endapo akifika kwa Bibi Tupe, usalama wake utakuwa ni mdogo.
Anapenda kusujudiwa kama Mungu mtu, kisa imani zao. Wametoesha amani kwenye mioyo yetu, wanafanya watakayo. Eti usipinge kwa watachosema utajipo.
Vipi, mbona hayai? Kipi kilichokuleta hapa kwangu? Eh? Nani kakuruhusu ukanyage kwenye himaya yangu? Nyinyi si mlinitenga? Mkaniona mimi sio mtu. Leo kitu gani kilichokufanya wewe mpaka uingie hapa kwenye nyumba yangu?
Mama, mama, mama mdogo wangu. Kwani mama mdogo wangu hajafika hapa kwako?
Leo nimekuwa mama eh? Na unanitambua kwamba mimi ni mama eh? Si mlinitenga? Hapa naomba uondoke sasa hivi. Changanya hizo mbaliga zako. Changanya matako yako ili upate mwito. Fanya haraka.
Oh dunia, hey, hey.
Pumbavu mkubwa wewe. Leo ndo unanijua kwamba mimi ni mama.
Oh dunia, dunia, hey, hey.
Mwendawazimu ni.
Oh dunia, hey, hey. Oh, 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 hey, ah, ah. Hey dunia, dunia, oh,
Mna shida gani? Mbona mnakimbia hivi? Kwani kuna nini?
kiburi, amesahau kaburi, yeah.
Jamani.
Oh dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia, hey, hey. Oh dunia, hey.
Hii ni nini? Siwezi kuamini haya matatizo. Haki ya Mungu.
Tatizo lako wewe ni mbishi. Nilikwambia lakini hukunielewa. Inategemea unasaidia nini.
Hasa Kidawa, mimi kosa langu nini? Eh?
Nimeamua tu nimpe msaada. Ona vitu ungefanyaje? Kwa kumpa msaada ndio kosa langu. Nimeamua tu nimsaidie.
Kosa sio kutoa msaada, ila inategemea na msaada wako unaotoa kwa nani na kwa namna gani. Sasa sikia, acha mimi niende kwanza nyumbani, maana hapa nahisi kuchanganyikiwa bure.
Oh dunia, hey, hey. Oh dunia, dunia.
Kipi kinachokufanya upige kelele? Unaona ubishi wako, kile kilichomkuta yule, na wewe ukiendelea ubishi wako utakuwa kama yule.
Anapenda kusujudiwa kama Mungu mtu, kisa imani zao wametoesha amani kwenye mioyo yetu.
Mwanangu, hiki ulichokiona hapa naomba kibaki kwenye moyo wako na iwe siri ambayo huwezi kumwambia mtu wa aina yoyote, iwe kaka yako, iwe nani, yani ndugu wa aina yoyote usimwambie. Inatakiwa wewe iwe siri yako. Na mpaka sasa hivi huruhusiwi kutoa hizo kwato zako kuzipeleka kijiji chochote. Wewe utabaki hapa. Halafu wewe nimekuamini mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume, halafu ni shupavu. Nataka urisi, wewe ndio utakayeshika usukani, utaendesha mikoba yangu yote nitakuachia wewe, na kuaminia, na sitaki useme neno la aina yoyote la kunipinga.
Lakini mama, mimi nikwambie tu ukweli, mimi sitaki unihusishe na haya mambo yako. Mimi na haya mambo yako ni vitu tofauti kabisa. Sitaki kabisa mama yangu unihusishe na haya mambo. Niache nifanye maisha yangu, sio kufanya haya mambo unayoyataka wewe.